Kumekuwa na sintofahamu baada ya hapa na pale kuonekana kwa kiungo mshambuliaji wa klabu ya Dar es Salaam Young African Skudu Makudubela kuonekana katika uwanja wa ndege wa jijini Dar es Salaam, uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kuonekana kwa Skudu Makudubela akiondoka hapa nchini Tanzania na kurudi kwao nchini Afrika ya Kusini. Kwa kiukweli zimezua taharuki na zimeleta sintofahamu kwa kuonekana Skudu Makudubela kuondoka katika ardhi ya Tanzania kuelekea Afrika ya Kusini. Taarifa ambazo zipo chini ya kapeti kuonekana kwa Skudu Makudubela uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, uwanja wa ndege, ni kutokuwa na maelewano mazuri na uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young African. Ilisemekana kwamba kwa Skudu Makudubela kuja katika kikosi cha wananchi ni kutokana na uhaba wa namba 6, na siku zote Dar es Salaam Young African walikuwa na utaratibu wa kuweza kumsajili kiungo mkabaji ambaye atakayevaa jezi namba 6. Lakini baada ya hapo kikosi cha Dar es Salaam Young African baada ya kuonekana kukosa kwa kiungo mkabaji wa kikosi hiko cha wananchi, ndipo walichukua maamuzi ya kwenda Afrika ya Kusini kumsajili mchezaji ambaye timu yake imeweza kushuka daraja. Skudu Makudubela alikuwa anakichezea kikosi cha Marumo Gallants kutoka pale Afrika ya Kusini. Uongozi wa Dar es Salaam Young African wao walikuwa wanahitaji kiungo mkabaji ambaye atakayekuja kuvaa namba 6. Afisa habari wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young African kuna kipindi aliweza kuielezea jinsi jezi namba 6 nani ambaye atakayekuja kuivaa, na tegemezi la kikosi hiko cha wananchi walikuwa na utaratibu ama walikuwa katika mpango wa kuweza kumsajili Fabrice Ngoma, lakini baada ya muda mchache Fabrice Ngoma kuonekana kwamba ameenda kujiunga na klabu ya Wana Lunyasi, klabu ya Simba, ndipo wao wakaenda kuchukua maamuzi ya kwenda kumchukua Skudu Makudubela. Lakini taarifa ambazo zilizokuwa chini ya kapeti kuja kwa Skudu Makudubela kwenye kikosi cha wananchi ni kwa sababu tu ya kuja kukava ile nafasi ya jezi namba 6, lakini kikosi cha Yanga wao wakaamua kabisa kumleta Skudu Makudubela ili kuja kuwapoza wananchi na kuamini kwamba huyu ndiye aliyepaswa kuja kuvaa jezi namba 6 kwa Skudu Makudubela. Skudu Makudubela ni mchezaji ambaye ni hodari sana, anaweza kuchezea mpira kwa wakati wowote na ni mchezaji ambaye mwenye kasi, spidi na mwenye uwezo wa kumpiga chenga hata wakiwa mabeki wawili. Kwa kitendo hiko, klabu ya Dar es Salaam Young African baada ya kumsajili Skudu Makudubela kumleta katika kikosi cha wananchi, mashabiki wa Dar es Salaam Young African wao hawakuwa na maswali mengi sana, kwa sababu waliamini kwamba Skudu Makudubela ni mchezaji sahihi sana kwenye kikosi hiko cha wananchi. Lakini uongozi wa Dar es Salaam Young African walimleta Skudu Makudubela ni kama vile kuja kufukia mashimo yale ambayo yaliyokuwa yakisemwa kuhusiana na Fabrice Ngoma, kiungo mkabaji wa kikosi hiko. Tegemezi la uongozi wa wananchi haikuwa sana kwa Skudu Makudubela, lakini tegemezi la viongozi wa Yanga ilikuwa kwa Fabrice Ngoma. Baada ya kuona sasa mipango na mikakati imeweza kugonga mrama, ndipo akachukua maamuzi ya kumleta Skudu Makudubela ili kuja kuziba mashimo na kuja kuwashawishi wananchi wasiamini kile ambacho walichokuwa wakikifanya kimeenda tofauti na vile ambavyo wao walivyokuwa wakitarajia. Kwa hiyo kwa Skudu kuja kikosi cha Yanga ni kama vile kuja kuwapoza wa mashabiki wa Dar es Salaam Young African, na ni kweli waliweza kufanikiwa kwa kuwashawishi mashabiki wa Yanga. Baada ya kuja kwa Skudu Makudubela alionyesha kile ambacho alichokuwa amekuja nacho. Siku ya utambulisho wa siku ya wananchi, Skudu Makudubela aliingia uwanjani na huku akionyesha mbwembwe na akionyesha uwezo wake binafsi kwa kuchezea mpira na kuupiga dana dana, lakini hiyo haitoshi. Kwenye mchezo wa ngao ya jamii katika hatua ya fainali, ya nusu fainali katika uwanja wa Mkwakwani.
Mkoani Tanga, Skudu Makudubela aliweza kuumia katika mchezo huo wa nusu fainali kati ya Azam wana Lambalamba. Kwa hiyo kwa Skudu Makudubela kuumia katika mchezo huo dakika 7 tu za mchezo pindi pale mchezo ulipokuwa umeanza katika uwanja wa Mkwakwani. Skudu Makudubela baada ya kuumia akatoka nje kwa takriban ya dakika 7 tu za mchezo. Skudu Makudubela ameonekana katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, na hizo ndizo taarifa ambazo zinavyosemekana kwamba Skudu Makudubela ameachana na klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga African kwa sababu alikuja kujiunga na klabu ya Yanga ni kama vile kuja kuziba maneno kuhusiana na target ya uongozi wa Yanga kukosa kumpata Fabrice Ngoma. Kwa hiyo ndo sababu ambayo Skudu Makudubela Maharati kuondoka katika klabu hiyo ya wananchi. Lakini mpaka hivi sasa uongozi wa Yanga haujatoa jibu lolote kuhusiana kwa kuonekana kwa Skudu Makudubela katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuondoka katika klabu hiyo na kurudi kwao Afrika ya Kusini. Zipo taarifa zinazodai kuhusiana na kibali ama hati ya uraia ama kuchezea ligi ya hapa NBC Premier League, huenda ikawa nao pia ikawa sababu, lakini sababu ambayo iliyokuwa imekithiri na sababu ambayo iliyokuwa juu kabisa ni kuhusiana kuondoka katika klabu hiyo kwa sababu maelewano na makubaliano yameshamalizika. Alikuja kwenye Costa Yanga ni kama vile kuja kuziba maneno ya kuja kurithi namba 6 ambaye ilikuwa tegemezi kubwa sana na matarajio mengi sana ili yalikuwa kwa Fabrice Ngoma. Baada ya uongozi wa Yanga kuonekana kukosa hiyo saini ya Fabrice Ngoma, wao wakaamua kabisa kumleta Skudu Makudubela Afrika Kusini kutoka klabu ya Marumo Gallants. Marumo Gallants ni miongoni mwa vilabu ambavyo vilivyoweza kushuka daraja katika ligi ya PSL pale Afrika ya Kusini, na Marumo Gallants waliweza kukutana na Dar es Salaam Young African katika hatua ya nusu fainali kombe la CAF Confederation, ambao Dar es Salaam Young African wao waliweza kufika hatua ya nusu ya fainali kucheza na USM Alger kutoka pale nchini Algeria. Baada ya hapo Yanga wakafika hatua fainali na mwisho wa siku wakaweza kupata ushindi wa goli 1-0, lakini kutokana na kanuni Yanga wao waliweza kukosa ubingwa huo. Kwa Skudu kuja kwenye kosti ya Yanga ni kama vile kuja kuziba maneno na kuwashawishi mashabiki wa Yanga kuamini kile ambacho walichokuwa wakikifanya uongozi wa Dar es Salaam Yanga Africa. Lakini wananchi wenyewe waliridhika kutokana na ubora wa Skudu Makudubela, ubora wake wa kuchezea mpira, ubora wake wa mbio na spidi, wao waliridhika. Kwa hiyo kuonekana kwa Skudu Makudubela katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Skudu Makudubela akirudi katika ardhi yao huko Afrika ya Kusini. Tusubiri na tuone kile ambacho wao Yanga walichokiamua kwa kuonekana kwa Skudu Makudubela kuondoka katika ardhi ya Tanzania kurudi kule Afrika ya Kusini. Zipo taarifa zinadai kwamba Skudu Makudubela ameondoka hapa Tanzania kwa kutokuwa na makubaliano ama kutokuwa na maelewano na uongozi wa Dar es Salaam Young African. Hii ni Sports Update, mimi naitwa Mpekuzi.com.